Upelelezi wa kina kuhusiana na watu wanaojihusisha na wizi wa magari, hasa magari haya madogo aina ya IST, unaendelea na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitakuwa na huruma kutumia misingi ya kisheria kukabiliana na mtu yoyote ambaye ni mhalifu, ambaye wakati wa utekelezaji wa majukumu haya ya kijeshi ya kisheria atajaribu kuwatishia askari na kuwarushia risasi. Wakati huo huo, kikosi kazi hiki maalum cha kuzuia vitendo vya kihalifu kimefanikiwa pia kulipata gari namba T 775 DUM aina ya Toyota Kits, ambalo gari hili nalo liliibwa maeneo ya Kigamboni. Haya ni magari madogo madogo ambayo kimsingi unakuta yakipakiwa sehemu yanaibwa au wanawafunga kamba walinzi, halafu wahalifu hawa wanaibwa, na wakifuatiliwa na polisi wanajaribu kurusha risasi ili kukabiliana na askari. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam pia limefanikiwa kuwakamata wahalifu sugu wengine 6 ambao wanajihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia nguvu. Wanakwenda kwenye nyumba za watu mchana na wengine usiku, wakiwa na plasta, wanamfunga kamba mlinzi au kumfunga plasta na kuweza kufanikiwa kupata fursa ya kuingia ndani na kuiba. Baada ya mahojiano ya kina, wahalifu hawa wamekiri kufanya matukio haya katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam na kuiba vitu mbalimbali. Wamekiri pia kufanya moja tukio maeneo ya Upanga ambapo walifanikiwa kufunga plasta mlinzi na kuweza kuiba vitu mbalimbali ikiwemo laptop, zikiwemo simu, lakini pia ikiwemo mikufu ya dhahabu na dola 2000, ambavyo hizo pesa dola 2000 zimepatikana pamoja na hizo saa na laptop vilivyoibwa navyo vimepatikana. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kutimiza majukumu yake kwa nguvu zote, lakini kwa kutumia misingi ya kisheria kuhakikisha kwamba wahalifu wote, wawe wale waliowahi kufikishwa mahakamani wakatoka kwa sababu mbalimbali za kisheria, au ambao bado wanajifunza, au ambao bado wako kwenye utekelezaji wa makosa haya ambayo ni kinyume na sheria, jeshi litatumia nguvu zake zote za kisheria kuhakikisha kwamba wanakamatwa na wanafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Lakini jeshi halitasita kwa wale wahalifu wanaojaribu wakati wa utekelezaji wa majukumu ya jeshi kisheria kuwakamata, wakijaribu kurusha risasi. Narudia, wahalifu ambao ni majambazi, ambao baadhi yao wana silaha ambazo wanazimiliki isivyo halali, wakati wa kukamatwa wakijaribu kurusha risasi, jeshi litatumia nguvu ile ile wakati wa ukamataji ili kuhalalisha ukamataji. Narudia, jambazi akirusha risasi moja, jeshi litarusha risasi tatu. Haki ya kuishi ni ya kila mwananchi. Hatuna nia ya kumuua mhalifu yoyote, lakini pia hakuna uhalali wa askari polisi kuuawa na mhalifu. Kwa hiyo kabla askari polisi hajapoteza maisha, inawezekana wakati wa kujihami askari polisi mhalifu akapoteza maisha. Narudia, sio malengo ya jeshi la polisi kusababisha kifo wakati wa ukamataji, lakini akitokea mhalifu akarusha risasi moja, jeshi la polisi litarusha risasi tatu. Akirusha mbili, tutarusha sita. Akirusha tatu, tutarusha tisa, kama sehemu ya kujihami, lakini kama sehemu ya kuhakikisha kwamba anakamatwa. Narudia, jeshi litaendelea kutekeleza majukumu yake kwa kufuata misingi ya kisheria na hatutatoa fursa kwa mhalifu yoyote kuifanya kazi ya kihalifu kuwa ni kazi halali Ya yeye kuishi.